Nipo na miongoni mwa wachambuzi ambao ni mahiri kwelikweli wakihusika moja kwa moja kuweza kuichambua ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Si mwingine ni Kenny Mchambuzi, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vikubwa na amekuwa na wafuasi wengi kwelikweli katika mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii hususan Instagram pamoja na pale Twitter. Kenny Mchambuzi, habari yako?
Salama nzuri.
Kumekuwa kuna usemi ama maneno mengi sana mtaani. Jana tumeishuhudia Simba ikicheza dhidi ya Namungo na imeweza kuacha alama mbili pale katika uwanja wa Ilulu. Leo hii Young Africans inacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Mara baada ya sare ya Simba dhidi ya Namungo, unaiweka katika mahesabu yako ya kuweza kwenda kuchukua ubingwa kwa msimu huu?
Nadhani Simba imepoteza katika msimu, wana kazi ya ziada kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu ukiangalia gap walioachana watani zao wa jadi Yanga, gap ya point 12, alafu michezo wako sawa. Leo Yanga wanaenda kucheza Kigoma na Ruvu Shooting ambao hawako katika nafasi nzuri. Unakuja kuangalia ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani sana, lakini advantage kubwa Yanga unaweza kuwapa nafasi kubwa ya kushinda. Ukiangalia Simba msimu huu, nadhani nguvu kubwa ilikuwa imeweka katika mashindano ya kimataifa. Wakaja wakasahau kuna ligi kuu pia Yanga msimu huu katika ligi ya ndani wameperform sana, wana quality player, wachezaji wenye uzoefu, kilichowabeba pia wana uongozi mzuri, benchi nzuri la ufundi na wachezaji wazuri, kimewasaidia mpaka sasa hivi walipo, tofauti ya pointi 12 wanastahili kuliko hapo walipo.
Kauli yako kwamba Simba wasahau ubingwa wa NBC kwa msimu huu mara baada ya jana pia kuweza kupata sare.
Nadhani baada ya michezo mitatu minne ndio unaweza kutoa nafasi kwa Yanga kuwa mabingwa direct. Kwenye football lolote linaweza likatokea, lakini pointi 12 ni nyingi sana. Katika sasa hivi kutoa Simba katika ubingwa hawezi kuitoa kwa sababu bado wanashiriki mashindano ya ligi kuu NBC, hawezi kuitoa kwa sababu ungesema ligi imekaribia kuisha au kuna baadhi ya mechi ungeshangaa Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua, lakini mpaka sasa hivi kwa hii gap walioachana nafasi kubwa unaweza ukaipa Yanga, lakini Simba katika nafasi ya pili ni ngumu kutoka pia.
Kiwango cha Clatous Chota Chama tangu arejee katika kikosi cha Simba Sports Club, wewe umekitazama vipi? Kumekuwa kuna mitazamo ya kusema kwamba haingii moja kwa moja katika ile formation ya kocha Pablo Franco anayohitaji, lakini wewe kwa namna ambavyo umemtazama, performance ambayo ameionyesha katika michezo ambayo amecheza, unampa nafasi gani ama ni nini neno lako?
Chama ni mchezaji mzuri kwa sababu kipindi anarejea kutokea Berkane, unaangalia kabisa mchezaji ambao hapo mwanzoni wanapokuja kukutana na baadhi ya timu kwenye FA akushiriki katika mashindano ya kimataifa kutokana na registration ya Berkane tu Simba, sababu ni mashindano ambayo tayari kashashiriki hapo awali. Simba akaja kacheza mashindano ya FA, kacheza na ligi kuu ndo anaendelea nayo. Chama mwanzoni anavyokuja kacheza vizuri. Nadhani amekuwa na takwimu nzuri sana tangu anajiunga Simba katika mechi za awali mpaka sasa hivi. Hapa katikati nadhani pia kwa mchezaji kuna, naweza kusema kuna kuchoka, lakini Chama huyu na yule bado tunampa muda. Kuna msimu ujao, kuna bado kuna mechi, kuna tena pia nadhani kapata majeruhi. Kwa hiyo majeruhi inaweza hatujui atapona lini. Kwa mujibu wa daktari na kocha, Chama amepata majeruhi, lakini ni mchezaji ambao anaisaidia Simba kwa kiasi kikubwa uwepo wake katika ligi kuu NBC. Nadhani inaonekana kabisa uwanjani.
Nakutajia listi ya wachezaji wanne hapa: Chico Ushindi, Yacouba Songne, Jezi Moloko pamoja na Reti Makambo. Nani unamwacha kwenye kikosi chako?
For me ni Chico Ushindi. Tangu amejiunga Yanga kwa kiasi kikubwa watu walitegemea akitoka Mukoko, lakini wacheze nafasi moja, lakini unaona kiwango alichoonyesha mpaka sasa hivi. Yacouba Songne amepata majeruhi, hauwezi kumtoa moja kwa moja. Unakumbuka moto ulikuwa anauwasha kabla hajapata majeruhi, ni kiwango kikubwa sana. Chico nadhani Yanga katika asilimia kubwa katika usajili wa Chico wamefeli. Hiyo kumwachia Mukoko Tonombe kwenda TP Mazembe kumchukua Mukoko. Nadhani uwepo wa Mukoko sasa hivi mpaka Yanga sasa hivi angekuwa wako strong, kwa sababu Mukoko tayari alishaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Chico mpaka tena kuja kuingia kwenye mfumo wa mwalimu ni ngumu. Hawezi kumhukumu mchezaji moja kwa moja. Aje aingie kwenye mfumo. Pia anakuja kukutana na Yanga ambao wana wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao wana uzoefu, first 11 yao ni chuma chuma.
Azam Alama zote tatu dhidi ya Kagera Sugar. Tunaiweka katika nafasi gani kwenye top 4 ama hata ile top 4 yenyewe tunaitoa?
Vita bado mbichi, ligi ni ngumu na ligi ni nyeupe. Atakayeweza kucheza karata yake vizuri anamaliza top 4 kuanzia nafasi ya tatu ya nne, ndo kuna kazi hapo mtihani. Azam wana vijana Tepsi Evans, Pasco Msindo ni wachezaji ambao hivi karibuni wameonyesha uhai mkubwa sana, japokuwa hawapati muda mwingi wa kuingia, lakini wakija kuingizwa wanafanya mapinduzi makubwa sana.
Una George Mpole, una Fiston Kalala Mayele. Hawa nawazungumzia hapa ni matop scorer katika ligi kuu ya NBC, lakini Fiston Mayele akiwa na uongozi zaidi tofauti na George Mpole. Nani unampa nafasi ya kwenda kukitwaa hiki kiatu cha dhahabu kwa msimu huu?
Ngumu sana kwa sababu sasa hivi ukiangalia idadi kubwa ya timu pinzani zinamkamia sana, unaweza kusema Fiston Mayele, mchezaji ambao anakutana na upinzani mkubwa sana wa mabeki, tofauti na George Mpole. George Mpole anacheza free sana, hata mfano Geita Gold anaweza akapoteza magoli 4, lakini bwana mdogo anaweza akascore. Fiston Mayele Yanga anaweza akashinda 5 asifunge. Kwa hiyo unaangalia Fiston Mayele msimu huu anaonyesha kiwango kikubwa sana, na pia anakutana na upinzani mkubwa wa timu pinzani, apewi nafasi kabisa, lakini anaonyesha uwezo wake wa kufunga. Unaweza ukamwachia nafasi kidogo akascore. Game juzi hiyo dhidi ya Azam, Azam alimpa nafasi kidogo, dakika za mwisho kabisa akaja kualiza. Angalia timu zingine wanampa nafasi wanamwachia. Game dhidi ya watani wa jadi Simba, kuna baadhi ya nafasi alipewa Said Alikevu mpira, lakini akashindwa kutumia nafasi ambapo angekuwa na umakini na utulivu angescore. Lakini katika viatu kuna vita kubwa sana, na pia usimsahau Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda.
Yeah. Hapo kutakuwa na battle. Hapa nadhani baada ya msimu unaisha tutajua nani anachukua kiatu hicho.
Majirani!